Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepongeza Umoja wa Mataifa UN kwa azma yake kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi wake kupitia mashirika ya umoja huo. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa pongezi hizo leo wakati alipofanya mazungumzo na Mratibu Mkazi wa Umoja wa Mataifa UN nchini Tanzania Bwana Zlatan Milisic, ambaye alifika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha rasmi kwa rais. Rais Dr. Mwinyi amesema kuibuka kwa maradhi ya COVID-19 duniani imepelekea sekta ya utalii kuzorota, sekta ambayo imekuwa ikitegemewa kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha pato la taifa na uchumi wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi aliendelea kusema kuwa hivi sasa Zanzibar inaandaa utaratibu wa kuwawezesha mahujaji kupata tiba ya chanjo ya COVID-19 ili kukidhi vigezo vilivyowekwa na serikali ya Saudi Arabia mwaka huu katika kushiriki ibada hiyo tukufu, hatua ambayo mashirika ya umoja huo yanaweza kuiunga mkono Zanzibar ili kufikia matakwa hayo. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwepo kwa serikali ya umoja kitaifa kumepelekea Zanzibar kuimarika kisiasa, kiuchumi na kijamii, na kuelezea matumaini yake makubwa ya kupata maendeleo zaidi kutokana na mashirikiano hayo yaliyopo. Rais Dr. Mwinyi alieleza haja ya shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuhakikisha lina uwenzi mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa dunia, kwani hivi sasa baadhi ya nyumba nyingi katika mji huo kuhitajika matengenezo kutokana na uchakavu wake. Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.